Wakati unaanza msingi, Mheshimiwa mbunge ulitoa mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi na mifuko hii ilifanya kazi. Nikupongeze sana mheshimiwa. Lakini pia tukiendelea na ujenzi huu, bado uliendelea pia kuendelea kunishauri pale ambapo yawezekana mimi niliona kwamba hapa nimelemewa, tuliendelea kushauriana. Kwa hiyo kupitia ushauri wako ninaushukuru sana, na uendelee kunishauri pia pamba panawezekana. Nikupongeze sana mheshimiwa mbunge. Lakini mheshimiwa mbunge, kwa kazi ambazo zimefanyika hapa, bado tumechimba kisima kama ambavyo ulielekeza kwenye ofisi yetu pale ya madini kwamba watuchimbie kisima, na mimi ukanielekeza kwa ajili ya kufuatilia. Nilifuatilia na kisima tayari kipo kinafanya kazi.
Leo tumechangamka wilaya yetu kwenye wilaya inayoongoza kwa ujenzi wa zahanati na vituo vya afya ni wilaya yetu ya Bukombe. Nendeni pale mkoani muwaombe wawape taarifa ya wilaya iliyojenga maboma mengi na zahanati nyingi kwenye miaka 5 iliyopita, ni wilaya ya Bukombe. Na mkurugenzi huyu hapa atawaambia. Ukienda kuzungumzia wilaya ambayo inajenga madarasa mengi na kufungua shule mpya za msingi, Uyombo peke yake tumeshafungua shule 4 mpya, madarasa tumefungua mapya. Tumechaguliwa hapa, tulikuwa na kata 4 hazina shule za sekondari. Iguru hawakuwa na sekondari, tumekamilisha watoto wanasoma. Katome hawakuwa na sekondari, tumekamilisha wanasoma. Ng'anzo hawana sekondari, tunakamilisha na tumepata fedha ya kuijenga shule ya sekondari ya Ng'anzo mwanzo hadi mwisho ikamilike, watoto waanze kusoma. Tunataka tufungue barabara, watu watoke hapo, watokee mbele, waende wakakutane na watu wanaokwenda Ng'anzo. Haya ndio maendeleo tuyazungumze kwa watu wetu, na watu wetu wote hawa tuzungumze maendeleo, tuachane na siasa. Hatutakula siasa. Hata hapa kwenye hii zahanati umezungumza, sijui mnadaiwa na fundi 500,000. Hiyo 500,000 mtampa diwani leo, madiwani mafundi waanze kazi. Haya, tunazungumza hapa tunahitaji mabati. Nimewauliza mabati mangapi? 220. Nyie fanyeni utaratibu, mabati nitayatafuta mimi, nitayaleta tuwezeke zahanati yetu. Jamani, ninawashukuru mno kwa kuchangamkia kuchangia maendeleo. Hayo ndio yanampa nguvu mbunge.